Tukae kama vile ameona ametupangia tukae. Oh, haleluya. Tukae kama vile yeye ameona inafaa sisi tuwe tukikaa katika huu wokovu wake. Bwana asifiwe. Sababu hakika ni upendo mkubwa. Ati kaĩ nĩ wendo munene atia ũyũ atwendire naguo. Bwana asifiwe. Haleluya. Jesu nĩ kĩheo kũrĩ ithuĩ. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ni kipawa kwetu. Bwana asifiwe. Na ni vema tuelewe hivyo ya kwamba yeye ni kipawa. Amen. Yesu ni kipawa. Yesu ni upendo. Yesu ni amani. Oh, haleluya. Wakati ambapo uko katika hii dunia, tarikiraga kuwa ukirudi hapo kwa neno lake, unaanza kuangalia, unamtafuta huyo Yesu, unamwangalia vile alivyo, unasimama kulingana na vile yeye amesema yeye yuko, na hakika tutakuwa tukiona mabadiliko ndani ya maisha yetu. Praise the name of the Lord. Ugumu na uzito aina mingi hatutakuwa tukiuona katika dunia. Na asifiwe. Haleluya. Hakuna siku, Bwana asifiwe, hakuna siku Bwana ashanena akanena jambo ikawa tu ananena tu kwa ajili anataka kunena. Alinena akiwa na kusudi njema. Tukiangalia katika John 3:16 inatuambia nini? John 3:16 inakuambia aje? Hapo ukatusomea anatuambia nini? John 3:16. John 3:16. Are you there, brother? Read for us in Swahili.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana asifiwe. Ati kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Na Kikuyu inasema nini?
Amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ,
Amu
amu Ngai tondũ wa ũrĩa endete kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ,
uria endete kĩrĩndĩ gĩa gĩ?
gĩa gũkũ thĩ, nĩarutire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene.
Ehe. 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 Bwana asifiwe. Haleluya. Ule ambaye atakaye muamini asije akapotea, bali awe na nini? Na uhai wa milele na milele. Bwana asifiwe. Ni kukupenda, kunipenda. Na mimi hukumbusha watu mara nyingi, usije ukafikiria kuhusu wengine, tazama wewe. Kumbuka ni wewe alipenda. Amen. Bwana asifiwe. So that hata ukiwa katika situation aina gani, hata ukiwa katika condition aina gani, hata ukiwa katika wapi ndani ya maisha, always kuwa saa yote unajikumbusha ni mimi alipenda. Simple. Amen. Ni wewe alipenda na akatuma mwana wake wa pekee. Kwani ni jinsi gani hii? For God so loved the world that he sent his only begotten son. Hallelujah. His only begotten son. Yani ule ambaye atakayeamini hii ulimwengu asije akapotea. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakika ni upendo mkuu, upendo wa ajabu ambaye alitupenda nao. Haleluya. Bwana asifiwe. So wana wa Bwana, praise the name of the Lord. Wacheni tuendelee na kukaa tukikumbuka hakika watu wamecelebrate Christmas, watu wamekula, wengine wako kwa mabaa du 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 du, wengine wako wapi, wamelewa, wengine wameanguka kwa barabara. Praise the name of the Lord. But if you ask them, uulize mtu swali, ni nini hii ambaye wewe inakufurahisha? Yeye hana idea, hana shughuli hata. Bwana asifiwe. Anaona yeye ni kunywa, ni Christmas, ni watu ni kukunywa, anakunywa, so mimi na enjoy na nakunywa. But sisi tuko supposed kuwa tukijikumbusha, nakumbuka nini? Nakumbuka upendo ambaye alinipenda nao. Amen.
Huo ukikumbuka, saa ile watu wanafurahia hii Christmas, wewe na wewe unakaa ukikumbuka. Hata saa hizi ukienda nyumbani, uende ukikumbuka, haya, hii ni ukumbusho wa upendo ambaye Mungu alinipenda nao. Amen. Na akatuma mwana wake wa pekee ili akazaliwa duniani, akavikwa huu mwili ambao ni wa mwanadamu, ili mimi niweze kupatikana katika ule ulimwengu wa milele na milele, katika pale, katika uhai ule wa milele na milele. Praise the name of the Lord. Amen. So wana wa Bwana, wacheni tuwe tukikumbuka haya, wacheni tuwe tusije tukasahau. Bwana asifiwe. Tusije tukasahau, tuwe tukikumbuka. If we go back to John 1, mara nyingi sisi huhubiriwa hii John chapter 1. Tusijaje tuka assume tumehubiriwa hili neno, sasa ninajua hilo neno. Unajua kuna mtu unaweza mwambia fungua neno fulani, akwambia hiyo ninajua. But sometimes ni vizuri kujua ya kwamba neno liko hai every minute. Amen. Tunaambiwa ya kwamba ni kupenda alitupenda, akatuma mwana wake wa pekee. Katika John 1 tunaambiwa nini?
O kĩambĩrĩria-rĩ, Ũhoro warĩ o kuo, naguo Ũhoro watũire o harĩ Ngai, o naguo Ũhoro warĩ o Ngai.
Ehe. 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 Mhm.
Ũcio Ũhoro-rĩ, nĩagĩtũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria.
Mhm. Ehe.
Indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake, na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte, gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho o na kĩmwe.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm.
Thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ.
Ehe. Ehe.
Naguo ũtheri nĩũtũire o ũtherete nduma-inĩ, nayo nduma ndĩaũhootire.
Bwana asifiwe. Amen. Hebu soma tusikie na Kiswahili.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuweko nini? Neno. Tumeambiwa pale katika John 3:16 ya kwamba ni kutupenda alitupenda ili akatuma mwana wake wa pekee. Amen. Ili wewe ambaye utakayeamini upokee uhai wa milele na milele. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa nini? Pale mwanzo, soma kwa Kiswahili inasema nini?
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Kulikuweko neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu.
naye neno alikuweko kwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Bwana asifiwe. So yeye alikuwa kwa Mungu, na kwa sababu ya kutupenda, huyo ambaye alikuweko kule mwanzo, aliyekuweko kwa Mungu mwanzo, amen, kwa sababu ya kukupenda wewe akatumwa hapa duniani. Bwana asifiwe. Lakini tazama, tumeambiwa pale mwanzo, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko wapi? Alikuwa kwa Mungu. Amen. Huyo ambaye tumeona katika Yohana 3:16 ya kwamba alitumwa kwa ajili ya wewe kupendwa na Mungu. Amen. Na tunaendelea na kuambiwa nini?
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani? Ah, haleluya. Naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Huyo ambaye alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. We imagine ako huko mwanzo, alikuwa kwa Mungu, alikuwa Mungu. Alafu kwa sababu ya Mungu kukupenda, huyo ambaye alikuwa kwake na alikuwa Mungu na alikuwepo huko mwanzo, akatumwa duniani kwa sababu yako, because Mungu amekupenda. Amen. You know, wana wa Bwana, sometimes kuona kwetu, kufikiria kwetu, understanding yetu inatufanya wakati mwingine hili jambo ambalo ni la dhamana hivi inafanya tusilishike na lisitusaidie. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu imagine alikuweko kwa Mungu na alikuwa Mungu. Namba 2 tunaambiwa nini?
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Alikuweko kwa Mungu. Nani? Huyo Mwanzo, nani huyo? Neno. Amen. Tunaambiwa huyo neno, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Tunaambiwa ya kwamba huyo mwanzo, the same was in the beginning kwa Mungu. Haleluya. So wakati ambapo tuna celebrate Christmas, tunafurahia, tuna celebrate, wacheni akili yetu saa ingine inarudi na tunaangalia huu uzito wa hili jambo ambaye Baba alifanya kwa sababu yetu. Bwana asifiwe. Ukarora undu uyu no ũritũ gũkĩra ũguo we wonaga. Bwana asifiwe. Unaanza kuona haya, na ni kwa hivyo ni kunipenda kulifanya huyu ambaye alikuwa kwa Mungu na ndiye neno na ndio kila kitu kilikuweko kupitia yeye, aliletwa hapa kwa ajili yangu. Yaani Mungu umenipenda jinsi hiyo. Amen. Hata kama unaenda duniani hii saa ingine na mambo mengi na uzito aina nyingi na mabaya aina mingi unapitia, maybe magonjwa saa ingine mwili unasikia umewezwa. Hebu jaribu kurudi pale, uanze kutazama hili jambo uone vile ilivyo. Bwana asifiwe. Ni kunipenda, alinipenda. Haleluya. Na kwa sababu alinipenda akaja huu ulimwenguni. Lakini kumbuka yeye alikuweko huko na kila kitu ilikuweko kwa ajili yake huko, na alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu. Na sasa yeye mwanzo akaja hapa. Vyote vinaambiwa nini? Namba 3.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Bwana asifiwe. All things were made by him, and without him was not anything made that was made. Kwa nani? Huyo ambaye alikuja huku duniani kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Huyo ambaye alikuja duniani kwa ajili ya kukupenda wewe. Ameambiwa ako na nini? Vyote vilifanyika kwa huyo. Namba 3 na Gikuyu.
Indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake, na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte, gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho o na kĩmwe.
Bwana asifiwe. Gũtirĩ ona kĩmwe kĩagĩire hatarĩ we. Haleluya. Nani huyo ambaye amekupenda wewe? Amen. Mwambie mwenzako wewe ndiye amependa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuachageni kuweka kufikiria kwetu na akili yetu. Hebu tu kaa ukijua mimi nimependwa na yeye, basi simple. Na nani huyo amenipenda? Huyo ambaye vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hakuna jambo hata moja ambaye iko huku ambaye sisi huona, si jua, si nini, si kila kitu ambacho kiko, chote kilifanyika kwake kupitia yeye. Huyo aliyekuwa kwa Mungu na huyo ambaye ni Mungu, ambaye tumeangalia katika John 3:16 ya kwamba alikuja duniani kwa ajili ya kukupenda wewe. Amen. Bwana asifiwe. Do you know alitoka katika ufalme wake, akatoka katika kiti chake, akateremka huku, akakuwa wa kufanywa mdogo, akavikwa mwili huu wetu wa kuoza. Amen. Kwa nini akavikwa huo mwili? Ili wewe kile ambacho alikutakia chema upokee. Amen. Kile yeye alitarajia wewe upate, ama kile alitarajia maisha yako iwe. Amen. Bwana asifiwe. So mwana wa Mungu, katika hii njia ya Mungu Baba, ndio tunakumbuka, ndio tuna celebrate, tunasema alizaliwa katika hori ya ng'ombe. Ndio hayo yote tunakumbuka. Lakini swali ni hili, unajua amekupenda? Ni moyo huo. Amen.
Upendo wake jinsi ulivyo, because hivyo ndio uko supposed kuendelea na kukumbuka uzito wa upendo wake juu yako. Amen. Bwana asifiwe. Sio kitu rahisi hivyo wewe unafikiria. Sio jambo rahisi hivyo wewe unafikiria. Sio kitu kidogo hivyo unafikiria. Amen. Amekupenda. Haleluya. So wacha ku-embrace ama kushika kila kitu ambacho unapitia. Saa ingine kinakuwa kizito ama kibaya sana, na unaona kana kwamba yeye amekuondokea. Bwana asifiwe. Bwana hajaenenda mbali na wewe. Amen. Hajakuondokea na hajakukataa. Praise the name of the Lord. Biblia imeniambia jambo moja. Imani huja kwa kusikia. Na kwa kusikia nini? Eh? Kwa kusikia nini? Neno. Amen. Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Bwana. Naye pia tashwishi, kutokuamini bado itakuja kwa kusikia na kwa kusikia bado maneno. Amen. Bwana asifiwe. So wakati ambapo unatembea duniani, wacha kutaka kusikia sana. Amen. Mambo ingine ya watu ama mambo inanenwa, sikia vile Mungu amenena. Ni nini Mungu ameongea kukuhusu? Ati ni jinsi hii alipenda ulimwengu akatuma mwana wake wa pekee. Haleluya. Ni jinsi hii alipenda ulimwengu akatuma mwana wake wa pekee, ati yule ambaye atakayeamini, haleluya, atapokea uhai. Naye Yesu akasema, nimekupatia uhai na uhai tele. Amen. Uhai na uhai, uhai tele tele. Bwana asifiwe. So faith, kusikia na kuacha ile neno ingie na isimame ndani yako ni kitu cha muhimu. Bwana asifiwe. Because usipokubalisha hilo neno liingie na lipate nafasi na likae, then utasikia na utaona yale ambaye hayafai, na utaingiza hapa na utaondoa ile imani ambaye Bwana anataka tusimame nayo. Amen. Bwana asifiwe. So wana wa Bwana, wacheni tusimame kama vile neno lake Bwana limetuambia. Ati vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Namba 4 anasema nini?
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Kikuyu inasema nini?
Thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ.
Number 5.
Naguo ũtheri nĩũtũire o ũtherete nduma-inĩ, nayo nduma ndĩaũhootire.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Athoma rĩngĩ icio cierĩ.
Thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Naguo ũtheri nĩũtũire o ũtherete nduma-inĩ, nayo nduma ndĩaũhootire.
Bwana asifiwe. Nataka ukae hivyo ukijiuliza, kodi hao hotire. Kwa nini basi kwangu ama mimi maishani mwangu iwe giza itakuja inishinde? Na hakuna siku alishindwa yeye mwangaza. Amen. Bwana asifiwe. Ndio udhaifu mwingi mwingi wa wanadamu. But at the end of the day, yeye alikuja ili wewe ushinde. Because alijua wewe peke yako hutaweza. Bwana asifiwe. Na ndio akasema nikupenda, alipenda ulimwengu. Jinsi hii Bwana alimpenda, akatuma mwana wake wa pekee ili ule ambaye atakayeamini aokoke. Amen. Ule ambaye atakayeamini. Tumeona ya kwamba yeye alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. All things were made by him, and without him Was not anything made that was made. Number 4 inaambiwa nini? Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani ya nani? Huyo ambaye alitoka juu akaja duniani kwa ajili yako. Ndani yake ndimo kulikuwa na nini? Na uzima. There in him was life. Now ule uzima ulikuwa nuru ya watu. The life was the light of men. Bwana asifiwe. Hallelujah. So ile nuru ile ilikuwa ndani yake, hapo kuna uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani ya nani? Yeye ambaye alikuja kwa ajili yako, yeye ambaye tunakumbuka siku kwa wakati huu ya kwamba alizaliwa duniani. Amen. Ndani yake, in him. Once ushampokea, once ushamkubali, in him was life, and the life was the light of men. Amen. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, life. Na yeye akasema ni life and life more abundantly. Hallelujah. Atene muoyo na muoyo makiria. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So wakati huu tunaendelea na kukumbuka na kufurahia na kucelebrate, because si continuation leo watu bado wana celebrate. Kuwa ukikumbuka aya, ndani yangu nilimkubali, hii ni hekalu. Hallelujah. Ati ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani ya huyo kulipokuwa na uzima ambaye mimi nilimkubali ndani yangu, basi akiwa ndani yangu, kwa sababu tumeambiwa ule uzima ulikuwa nuru ya watu, basi ndani yangu kuna nuru. Amen. Bwana asifiwe. Sometimes ni vizuri kuwa saa ingine unakaa chini, jambo lingine unaendelea ukilichambua kivyako na kivyako kivyako, ukiwekaga ndani yako, then ukitembea kwa dunia unaanza kusikia kweli. Na kwa hivyo mimi niko na nuru ndani yangu, hakuna jambo itaniweza, kuna uzima, kuna nuru ndani yangu. Basi ni giza gani itakuja kuniweza mimi? Ni giza gani itaweza familia yangu? Ni giza gani itaweza maisha yangu? Ni giza gani itaweza kile kilicho changu? Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbuka Biblia imetuambia jambo moja, ya kwamba shetani anakuwa yuko kama nini? Second, it's in Peter. Ni kama a rolling lion. Amen. Ni kama simba anazurura akitafuta ni nani ataparura. Kwa hiyo akipata ule uzima, ile nuru ambayo iliko supposed kuwa ndani yako, wewe umeifunika na debe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye atakuja na ataweza kukumaliza. Bwana asifiwe. Si tuliambiwa ati anafukuzangwa, anaenda anatafuta wengine saba wako na nguvu kumshinda ili wakuje wachukue ile nyumba ambayo alifukuzwa. Si ndio? Bwana asifiwe. So wana wa Bwana, ni jukumu yako ukaanga ukiwa alert saa yote katika kiroho. Kukaa saa yote ukikumbuka nuru akiwa ndani yangu mimi sishindwi. Uzima akiwa ndani yangu mimi sitashindwa. Is life and life more abundantly. Ni uzima na uzima tele. Amen. Amesema ni uzima na uzima tele tele. So hata sometimes ukawa shaken. Kuna time unakuwa unakaa shaken. Kuna time unasikia mwili imekuwa gonjwa. Unasikia saa ingine kioma kimekuja hivyo. Kina shake na shake, kama saa ingine tulikuwa tumeshekiwa karibu wote juzi kwa nyumba. Bwana asifiwe. But Mungu anasema nini? Ni uhai na uhai tele. Amen. Ni uhai na uhai tele. So ni wewe uendelee na kukumbuka. Hii sio ile mimi niliagiziwa na Yesu. Namkumbuka alizaliwa sasa, na yeye amezaliwa ndani yangu. Na kama ndani yangu mimi niko na uhai na niko na uhai tele. Nuru yuko ndani yangu na hakuna giza ambaye ataweza kunifunika. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna giza atanifunika. Praise the name of the Lord.
Ulimwengu wote. Lakini wewe unamkumbuka kweli? Unakumbuka lile jambo kweli? Because amesema ni ulimwengu alipenda, ndio akamtuma yeye, yeye nuru, mwenye uhai, ambaye kila kitu ambacho kilifanyika hakikufanyika bila yeye. Lazima yeye angekuweko ndio kifanyike. Bwana asifiwe. Haleluya. Yote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. All things were made by him, and without him was not anything that was made. Hallelujah. In him was life, and the life was the light of men. In him, ndani yake was life, uhai, na huo uhai ndio mwangaza wako. Uko supposed kuwa ukikung'aria nyumba yako, maisha yako. Hallelujah. So let's not be kind of desperate na kuwa na uoga. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hujaona kitu mbaya kama uoga. Hallelujah. Bwana asifiwe. Uoga ni wa shetani. Praise the name of the Lord. Tusikubali kuvikwa uoga na chochote kile. Whatever condition unaona, whatever condition unapitia, huwa ukikumbuka yuko ndani yangu. Haleluya. Yuko ndani yangu akiwa uhai, na huo uhai ndio mwangaza wa wetu mimi, mwangaza wa wanadamu. Hakuna giza itaniweza. Bwana asifiwe. Ukikaa ukiendelea na kukumbuka hivyo, ukiendelea na kukumbuka hivyo, hakuna siku utawezwa. Bwana asifiwe. Haleluya. So wana wa Mungu, ni vizuri as we are enjoying Christmas, let us also go back to God and know what he did. Tunakumbuka nini? Tunakumbushwa nini? Amen. Nayo nuru inasema nini? 5.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Haya. Yang'aa wapi?
Gizani.
Hebu soma tena.
Nayo nuru yang'aa gizani,
Nuru yang'aa wapi?
Wala giza halikuiweza.
Wala giza halikufanya nini? Haleluya. Lakini angalieni, most of the time hata sisi ambaye sisi ni Wakristo, giza inatuweza. Gagiuko gatuma kahiuke ni uguo. Bwana asifiwe. Tunawezako na tunakwisha na tunakwisha. Lakini angalia, hakuna siku giza ilimweza na hakuna siku giza iliweza huo mwangaza. Sijui kama yuko ndani yako huyo mwangaza. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui kama yuko ndani yako. Haleluya. Mimi sijui kama yuko ndani yako huyo mwangaza. Bwana asifiwe. Haleluya. Because sometimes ni vyema ujiulize, is he really in me? Haleluya. Yeye uhai, is he in me? Or am I taking this thing as lightly as everybody else does? Bwana asifiwe. Haleluya. You see, Mungu aliaccomplish mission yake, akamaliza na akakuachia ushindi utembee nao. Bwana asifiwe. Akakupatilia huo ushindi, chukua. Hata toka huko juu sasa akuje akushindanie. Amen. Ni wewe umepatiwa huo ushindi utembee nao. Haleluya. Bwana asifiwe. Kazi yako ni kujitazama na kuangalia, usije ukawa umetoka katika wema wa Mungu, usije umekuwa wa kuingia katika dhambi, usije umeingiana na mambo ambayo hayafurahishi Mungu. Hapo peke yake ndio pana hatari. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati umeingiana na uongo, wakati umeingiana na udhalimu, wakati umeingiana na umalaya, wakati umeingiana na mambo ambayo haifai, wakati umeingiana na dunia na kuifurahia, hapo ndio uko katika hatari. Lakini wakati huu mwingine, as long as wewe mwenyewe hujatoka.
Katika wema wa Mungu. As long as umekatalia katika wema wa Mungu. Bwana asifiwe. Promises zake zile yeye amekuagizia, hakuna siku anakuwa wa kugairi. Bwana asifiwe. Mwangaza utaendelea na kung'aa ndani yako, ndani ya maisha yako, na hakuna siku atakuondokea. Bwana asifiwe. Lakini hatari kubwa ni ile ya kwamba sisi hukosa kujielewa na tunarudi nyuma na kuingiana sana sana na mambo ambayo haifai. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio kuna majaribio aina nyingi. Kuna kwingi pia hata tunajipata tunaingia. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia Biblia inanikumbusha jambo moja, ya kwamba Bwana pia alisema nyakati za mwisho wengi watakuja kwa jina langu, lakini sitakuwa nimewatuma. Si ndivyo Biblia imeniambia? So again, najua kuna wengi ambao wamesimama na sio Mungu amewatuma. Na mara nyingi tunajipata wengine tunakuwa watu wa kushikwa mateka katika hizi places. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mwisho unajipata watu wengi maisha yao inaendelea na kuwa ngumu because akidhania ya kwamba hapa alikuwa ameingia ama huku alienda ama walishikania na wao bado ni Mungu, wanajipata hakuna Mungu pale. For example, there was a place we went some years back. I think I had told you people your story. Na katika ule jamaa kazi yake ilikuwa ni kuomba na atasema kwa jina la Baba na Roho. Somehow hakuwa akiongea kuhusu Yesu Kristo. Na mimi nakumbuka niliona maono because we used to have a fellowship in Nairobi, na nikaona viti ambavyo tulikuwa tukiwa round hivyo, na nikaona huyo mtu uso wake nimeletewa tukiwa sasa na kwa maono naona kule tulikuwa fellowship ile ilikuwa ya Naso kule, nikaona ameletwa uso mpaka pale kwa pahali tulikuwa kwa fellowship. Kumbe there is one person alikuwa ameenda huko anataka kubomoa hii fellowship tulikuwa naye kule. Bwana asifiwe. So mimi nikaona hiyo uso hapo na nikashtuka. Nikamwambia Bishop, nimeona funny face na huyu mtu ameingia na akawa stahili alikutana na uso wangu akakuwa ni kama ametoroka. But somehow huyu mwenye kutuendea huko ashatudanganya akatushika mkono, ndiye I think alikuwa akitaka kwenda kumaliza, ku make sure ametumaliza kabisa. Sasa na kwa sababu kulikuwa na ugumu aina fulani, si tukamfuata pale. Nilipofika naambia Bishop, jamani, jamani, huyu ndio niliona. Bwana asifiwe. Huyu ndio yule jamaa niliona kwa maono. Eh? Tu funny enough, hatukutoka. Tukaendelea na kwenda huko 1 2 3 4 months or so. Lakini mwishowe ule ambaye aliletewa sasa muhuri na kuoneshwa na Mungu, hapa Mungu hatutaki, ilikuwa ni bishop. Akaulizwa, akaambiwa, angalia. Akapata ule mtu kwa kaburi ya grandfather yake amelala pale, na anaamsha spirit ya grandfather yake, ndio anatumianga kuminister. Hata alikuwa amekuja kwetu, nakumbuka tulikuwa na kitu kama 70K kwa bedroom. Ameketi hapo anaambia bishop, naona mko na kitu kama 70,000 kwa nyumba. Sasa akisema hivyo sasa mkajua bas hapa ni God, si ndio? Si wewe ukisikia hivyo utajua ni Mungu. Mtu anaona mpaka mahali kumeficha pesa na anajua ni 70, si mtu anaona ati ni Mungu. Bwana asifiwe. Hakika utaona hey, huyu anaonaga. Hey! Bwana asifiwe. Haya, tukampatia kitu kidogo hivyo hivyo. Finally bishop akaonyeshwa maono. Jamaa amelala kwa kaburi. Kumbe anaamsha kaburi ya guka, ndiye anatumianga hiyo roho ya guka. Ndio inasurvey na anapewa maneno yenu. Anafundishwa huyo mzee na maneno na nini na roho ya guka. So bishop akaulizwa, angalia, ukikaa hapa sasa, kwa sababu anafundishwa anatumia roho ya grandfather yake. Akaulizwa, ukikaa hapa roho wangu mtakatifu atakaa wapi? Bwana asifiwe. Akaambiwa, let go my son. Asubuhi aliamka ametuambia, we Ameamua hapo no way, hakuna kwenda tena. Hivi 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 hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na twice kuna ingine pia aliona akijaribu kupiga, sijui kupiga kina nani. I think hata bishop alikuwa part ya wale alikuwa akijaribu kudunga na kisu or something. Ndiye huyo mguka wake, huyo spirit kamuuliza, wewe unamuuliza huyu nini? Wewe uko na vitu vyao, wewe unawauliza nini? Huyu simuwezi. Na sijui aligongwa ama something. Next day akaambiwa alikuwa amegongwa na matatu. Alianguka akishuka matatu akagongwa. Bwana asifiwe. Lakini hiyo roho ilimwambia wachane na bishop aweza. Yeye roho yenyewe inamwambia wewe uko na vitu vyake, because alikuwa amempatia kitu. Na mimi huyo simuwezi, unamuuliza nini? So what am I telling you, children of God? Bwana asifiwe. Usipoelewa ni nini ama ni nani ako ndani yako na ni nani huyu ambaye tunakumbuka sasa, utaendelea na kushindwa hii dunia. Lakini ukielewa nuru, uhai ako ndani yako, hata upelekwe wapi, hata uingie wapi, kama hiyo roho sio Mungu, hata itakufukuza, watakukataa pale, because unaingia kunaungua. Amen. Alitupeleka kwake ushago, tukitoka huko kuliungua. Alibaki akitetana, hawa walifanya, walifanya. Mimi sikuanga najua, unajua tena sasa hiyo nilikuwa siko mzee sana kiroho. Mikaeli akiingia hata kama kuni wapi ni atabomoa. Ule mwenye kutupeleka huko ananiambia kila unataka kuingia na Mikaeli kwa hata na yeye plus we akaingia Mikaeli. Tukabomoa na yeye plus. Wewe Joyce wezangi kunyamaza, namwambia na nyamaza nini? Roho akishuka zinafanya kazi. Amen. Bwana asifiwe. Wacheni Bwana mwangaza wake udumu ndani yetu. Bwana asifiwe. Tuacheni azalike ndani yetu kweli. Tuacheni huo uhai awe ndani yetu kweli. Praise the name of the Lord. Tuacheni kuona ni kama jambo rahisi. Hiyo ambayo tumekumbuka huyu this season. Hebu tuacheni kweli azalike vilivyo ndani yako. Praise the name of the Lord. Wacha uwe na huo uhai na uhai tele. Wacha uwe na huo mwangaza ndani yako. In a way that when you enter somewhere, haijalishi ni giza gani, itaondoka. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo unaenenda, wachana kuingia kila mahali kwa sababu unasikia wanaona. Si wote ni Mungu. Amen. Si wote ni Mungu. So wacha kuenenda kila mahali. Yesu alisema nyakati za mwisho wengi watakuja, lakini si yeye amewatuma. Haleluya. Hizi ndio hizo nyakati. Jukumu yako wewe ni kukaa ukiwa katika kiroho alert. Praise the name of the Lord. Haleluya. Ni jinsi hii Bwana aliupenda ulimwengu. Bwana asifiwe. Ni kukupenda, amekupenda na upendo wa ajabu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wakati ulifungua, Biblia imeniambia aliingia yeye, Baba, Mwana na Roho. Praise the name of the Lord. Wako ndani yako. So wacha kuangalia uzito. Wacha kuangalia kile unapitia kwa maisha. Wacha kuangalia kile kimeambiwa na watu wanasikia. Listen to him. Amen. Bwana asifiwe. Hautamuita wiki moja na asije akakupatia jawabu. Praise the name of the Lord. He is not a man that he can lie. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuacheni mwangaza ang'ae ndani yetu. Tuacheni aendelee na kung'aa ndani yetu. Tuacheni aendelee na kuitwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuacheni aendelee na kuitika Mungu kwa maisha yetu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Because I know, tuakili twetu ni tudogo. Amen. Kaakili kako kanajua tu kile Mungu amekubalisha ujue. Amen. Bwana asifiwe. Kumbuka alisema Mungu. Si ndio alisema? Siku hiyo atawacha kuitwa Mungu, na ahadi zake zile aliahidia wanawake hazitakuwa za kuwafikia. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So it means ahadi yake, kile aliahidi, kile alishasema, kile yeye amepromise never changes. Amen. Hakuna siku amebadilisha, hakuna siku ubadilika, hakuna siku itajabadilika. Praise the name of the Lord. Amina. So kama ni kukupenda, alikupenda na akaweka kile yeye mwenyewe alitayarisha ndani yako, ukiamini akijaondoka. Bwana asifiwe. Hakuna kitu imeondoka isipokuwa wewe mwenyewe urudi nyuma, isipokuwa wewe mwenyewe uingie katika dhambi. Because as long as unaingia katika dhambi, he will move away from you. Mungu hachanganyishangi, hajichanganyishi. Bwana asifiwe. Lakini ukikatalia pale, hakuna atakayeweza kuzima huo mwangaza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tusipime kutembea na Mungu saa ingine na ukosefu. Usipime kutembea na Mungu saa ingine maybe na vile unasikia mwili wako. Praise the name of the Lord. That is only for a short time. Bwana asifiwe. Saa ingine inakuanga dakika kidogo sana. Na saa ingine ni mtu ambaye anakuwatakia mabaya na kuelekeza mambo mabaya. Alafu wewe unakubali kuingiana na ile maneno. Katalia kwa Mungu na ushindi wake utauona. Praise the name of the Lord. Katalieni hapo kwa Mungu. Katalieni hapo kwa mwangaza. Katalieni hapo kwa uhai. Bwana asifiwe. Sababu ametuambia vizuri, ni jinsi hii aliyeupenda ulimwengu. Haleluya. Ni jinsi hii aliyeupenda ulimwengu. Bwana asifiwe. Wakati ambapo unaangalia Mary akiambiwa na malaika atapata mtoto. That is katika Luka hapo. First Luke. You look at Mary walipokuwa wakiongea na malaika. Luke 37. Luke 1:37. Ni Mary walikuwa wanaongea na malaika. Probably let's just start from 34 maybe.
Nake Mariamu akĩũria mũraika ũcio atĩrĩ, mũraika atĩrĩ, Nake Mariamu akĩũria mũraika atĩrĩ, kaĩ ũhoro ũcio ũgatuĩka atĩa, nĩ ũndũ ndiũĩ mũndũ mũrũme? Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Roho Mũtheru nĩagoka kũrĩ we, naguo hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩagakũringithia kĩĩgunyĩ. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, karĩa gagaciarwo nĩgagatuo gatheru, o mũrũ wa Ngai. O na atĩrĩrĩ, Elizabethi mũtumia ũrĩa wa mũhĩrĩga wanyu, o nake arĩ na ihu rĩa kahĩĩ, o na atuĩka nĩ mũkũrũ. Naguo mweri ũyũ nĩguo wa gatandatũ wa ũcio ũtũire etagwo thata, nĩgũkorwo hatirĩ kiugo o na kĩmwe kiumĩte kwĩ Ngai gĩkaga kũhinga. Nake Mariamu akiuga atĩrĩ, niĩ-rĩ, ndĩ ngombo ya Mwathani, ndĩrwekwo o ta ũguo woiga. Nake mũraika agĩtigana nake agĩthiĩ.
Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili 34 37.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu.
Bwana asifiwe. Oh, you see, kwa nini nimeenda hapo? Mariamu alipotembelewa na malaika ili apewe habari ya yeye kupata mtoto. Praise the name of the Lord. Mariamu aliongea na malaika kulingana na vile yeye hekima ya mwanadamu ilivyo, si ndio? Kwa Alimuuliza, itawezekanaje na mimi simjui mwanaume? Amen. Yeye ni msichana mwanamwale, yeye alikuwa hajui wanaume. Na kwa hivyo anamuuliza, itawezekanaje na mimi simjui mwanaume? So yeye Mariamu kaongea na ule malaika kulingana na vile yeye kama mwanadamu anaelewa. Na she was right, si ndio? Hakuwa na makosa because ni kweli. Halo? Bwana asifiwe. Na hapa ndio nawaambia hivi wana wa Bwana, tukubalishani mwangaza uhai ukae ndani yetu na ung'ae ndani yetu kama vile yeye alitayarisha alipotuma mwana wake wa kipekee na upendo ule wake mkuu. Because kuelewa kwetu ndio uzuia yeye atende kile yeye alitenda hapo mwanzo na akamilishe ndani ya maisha yetu. Praise the name of the Lord. Akaendelea na kusema nini?
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Yes.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
36.
Tena tazama jamaa yako Elizabeti, naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake. Na mwezi huu ni mwaka wa ni sorry, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
Kazini yake anaambiwa anaenda kupata mtoi.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Bwana asifiwe. Hapo ndio nilitaka tusimamie. For with God nothing shall be impossible. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe. So wakati tunatoka kwa hii nyumba siku ya leo, tuenende tukikumbuka hakuna neno haliwezekani. Kama alisema, then imefanyika. Kama aliniagizia, hakuna kitu itanizuia. Bwana asifiwe. Kama amenena, mimi nimeshika na nimepokea. For with God nothing shall be impossible. Kwa kuwa hamna jambo haliwezekani kwa Mungu. Na Gĩkũyũ 37.
Nĩ gũkorwo hatirĩ kiugo ona kĩmwe kiumĩte kwĩ Ngai gĩkaga kũhinga.
Gũtirĩ ona kĩmwe. Bwana asifiwe. Haleluya. So tukienda kumalizia mwaka, si tuondoe hekima yetu. Si tumekumbushwa uzao uliozaliwa ndani yetu. Bwana asifiwe. Wakati tulikuwa born again, tulipoamini, kwa sababu amesema jinsi hii Bwana aliupenda ulimwengu akatuma mwana wake wa pekee, na yule ambaye atakayeamini ataokolewa, si ndio? Amen. Bwana asifiwe. Sisi tukaambiwa tukiamini na tubatizwe tumeokolewa. Si tumebatizwa? Si tumeokoka? Bwana asifiwe. Na kwa sababu alituagizia haya, ni nini hii ingine ambayo itakuja ipinge hili neno ambalo tumeambiwa, for with God nothing shall be impossible? Nini hii ingine itakuja ipinge maneno ya Mungu iwe ya kwamba mimi si zaidi ya mshindi leo? Ni nini? Ni nini itakuja ikushinde ikiwa wewe utashindwa because Mungu ameshindwa na kutimiza kwa maisha yako? Ni nini? Bwana asifiwe. What is that? Mungu na atuhurumie. Mungu na aturehemu. Mungu na atutendee. For he's a good God. He's a wonderful God. He's not a man that he should lie. Na hataanza na sasa na sisi. Tunaenda kuend mwaka, tuendeni tumeshika ushindi wake, because amesema hamna jambo hata moja ambalo hatatimiza. Kama ilitoka kwa kinywa chake na amekuahidi, it is done. Amen. Bwana asifiwe. Aliahidi, it is done. Tuondoeni hekima zetu sasa.
Shetani na kutudanganya. Na ndio unaona wengi wako in such a hurry, wakienda kutafuta pepo zao kwa bahari yao, kwa bahari wanaenda kuwatafuta kwa marivers where, because wanaona hizo pepo zao zinafanya kazi. Wewe Mungu amekwambia si kazi nyingi, ni kuamini tu, unashindwa. Bwana asifiwe. And it's that simple, just believe. Hata haziwezi kuja karibu na wewe, zitakuwa zikikuona wewe ni fire, zinaanza kukimbia. Haleluya. Bwana asifiwe. Simbarikiwe. Tukiendelea na kuamini, tukishika kwa imani. Bwana asifiwe. Hilo neno lake likiwa moto ndani yetu, tukienda kuruka huu mwaka, wacheni tuende 2022 tukiwa na fire up. Bwana asifiwe. Tukiwa moto ambaye hautazimika tena. In the mighty name of Jesus Christ. Tuende tukishinda na kushinda na kushinda. Oh, hallelujah. Because thus says the Lord. Bless you guys.